Mwalimu Yanga, mambo vipi?
Niko poa, niko na brother Benedict hapa.
Ndio huyu.
Ndio Benedict, ndio.
Benedict kutoka Denmark.
Mambo salama tu.
Umeishuhudia Young Africans kwa mara ya kwanza pengine live bila shaka.
Sio mara ya kwanza.
So mara ya kwanza.
Nilikuwa Kaitaba Bukoba nimeangalia, nimelia machozi yamenitoka.
Umeionaje?
Ndugu zangu wote madunduka wamenizomea kidogo, ila Yanga naipenda kwa kweli.
Leo 5G.
5G.
Umejisikiaje?
Najisikia vizuri sana, raha, raha mstarehe. Ndio.
Umeenjoy?
Nimeenjoy sana.
Goli la mchezaji gani limekufurahisha hasa usiku wa leo?
Guede, magoli yote mawili yale yalikuwa mazuri sana. Kile kichwa kile yani kama simba vile, kama ng'ombe.
Walikuwa wanasema pengine Guede hivi Guede vile.
Hayo yalikuwa maneno tu. Yule jamaa anajua kuhold mpira. Kuna watu ambao hawajui mpira hapa wanafikiria kwamba kucheza mpira ni kufunga magoli, lakini yule jamaa anajua kutunza mpira, anaficha. Ana receive na anaficha mpira na anatoa nafasi. Na leo katoa pia assist. Kwa hiyo ni mchezaji mmoja mzuri sana. Ilikuwa second assist, lakini mchezaji mzuri sana.
Mwalimu, tuambie umefurahishwa kiasi gani na 5G hizi kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Belouizdad?
Kwanza mimi kipekee lazima niseme nimshukuru Mungu. Nimefurahia 5G. Watu walikuwa wamemiss chuma 5-5 tangu raundi ya kwanza imepita na ita katika Azam Federation. Tumepiga chuma 5. Lakini nataka nikwambie hivi vilabu vingine wamnamamikie mtu mmoja tu ambaye ni muasisi wa chuma 5, Simba Sports Club.
Yeye ndo muasisi.
Yaani yeye ndo muasisi, yani yeye ndo anabeba.
Tumeanza na wengine
Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Umesikia? Nikisema muasisi manake Simba tongea miaka nyuma tushampiga chuma 5, tumerudia tena tumempiga chuma 5. Yeye ndo amebeba wenzake wote, amebeba KMC, kina Asasi, wakina JKT pamoja na hao polisi. Polisi jambo la kwanza angetakiwa kwanza wajiulize, kwa nini Simba tunapiga chuma 5? Ukiangalia na posti zao waeta ziaka sana kwa timu kubwa barani Afrika. Timu nafasi ya 3 kwa ubora, timu namba 6 kwa utajiri duniani. Timu namba 1 kwa makombe mengi barani Afrika na ligi ya Tanzania bara. Watu wakaita zara, tukapiga kile, lakini mimi kwa kipekee lazima nimshukuru Gamondi. Gamondi amekuja kuambia dunia Yanga ambako mnahitaji ndio hii. Tunafanya rotation ambayo kila sehemu. Leo goalkeeper namba 1 barani Afrika kwa ubora Djigui Diarra amekaa bench. Ameanza Aboutwalib Mshery. Shavu la kulia muona kabisa Yao Kouassi amepumzika, ameanza Kibwana Shomari, si ndio? Kiboko Mabisho. Namba 3 huko amepumzika Nickson Kibabage. Beki 3 bora kwa sasa ligi kuu Tanzania bara. Yupo waziri wa maji Lomalisa. Namba 4 amepumzika Dickson Job, akamweka Mzee Gift. Namba 5 ametumuza Baka. Afande amepumzika. Alafu akaweka ndugu yangu Bakari Nondo Mwamnyeto. Namba 6 amepumzika. Ndo kiungo bora kwa sasa la kiungo cha chini barani Afrika. Alidu ya Ocho, dokta amepumzika, alafu akamweka ndugu yako Jonas Mkude, nungu nungu, si ndio? Homeboy, miaka 18 imepita, hakuna namba 6 bora kama Jonas Mkude. Lakini kocha hajatosha tena, akasema namba ya kulia pumzika Max Nzengeli, wacheze wengine. Ukiangalia rotation ambayo amefanya Yanga katika mechi ya leo, utaona ni upana kikosi gani cha Yanga jinsi ilivyokuwa kipana. Lakini leo Gamondi amekuja na surprise. Akuja na mfumo wake wa mabeki watatu, viungo watano, washambuliaji wawili. Kaja na 4-4-2. Kaja na mabeki wanne, mabeki wanne, viungo wanne, alafu washambuliaji wawili. Hiyo ndio upana wa Yanga tofauti na kitu kingine. Lakini tunataka mashindano ya Azam Federation. Sisi ndio muasisi wa mashindano hayo, ndio mabingwa mara nyingi sana wa kombe la Azam Federation. Sisi tumechukua mara nyingi, ni watetezi. Ni lazima tuwafutane na timu kama Polisi ambao wanakuwa na viburi, lazima tuoneshe kama wenzao tuvafunga chuma 5. Mimi kwa kipekee lazima niwashukuru kwanza bodi ya ligi kwa kutupangia mechi nyingi nyingi, kwa sababu unapotupangia mechi nyingi nyingi wachezaji wetu wanapata fitness sana kuliko timu zingine. Ni kama wewe Zai, unapofanya interview nyingi nyingi ndio unakuwa bora zaidi kuliko kutofanya nini interview. Sasa hayo ndio makosa ambayo wamefanya nani ndugu zetu Madunduka. Sasa Madunduka hawataki kucheza mpira. Huu mpira lazima utacheza tu. Kama hutaki kucheza mpira tafuta mchezo mwingine. Kuna mdako, si kuna kamba, kuna nini. Lakini kama unataka football hauwezi ukaanza kwenda mlango wa nyuma ukaanza kwambia bodi ya ligi, hebu tuanzishe mechi zetu tunataka kusafiri. Tuambie wewe Zai, wangetakiwa kucheza lini? Si juzi Jumapili. Leo siku gani? Jumanne. Yaani Jumatatu jana ameenda kidimbwi kulewa, leo Jumanne ndo anasafiri. Na umekaa tu kimya zetu kwa sababu hayo ndio changamoto ambayo ndugu zetu wanakumbana nayo. Hii ligi kuu Tanzania bara na mashindano ya Azam lazima ucheze, uende kimataifa, ni lazima huku ufanye vizuri. Sasa kuna mashindano ambayo yanakupa nafasi kufanya vizuri, wewe unataka kucheza, wewe ni mtu wa namna gani? Sasa hayo ndio makosa ya nani? Ya ndugu zetu. Lakini leo
Belouizdad mnawaambiaje sasa?
sikiliza, sisi tunasema kisasi ni haki. Umeelewa sio? Kinaruhusiwa, kisasi ni haki. Jambo la kwanza ni lazima tuambie ukweli. Hawa kina Benedicta ambao mko mbali huko, nyinyi mna mchango mkubwa sana katika mechi ya siku ya Jumamosi. Kama mna uwezo, changieni watu tiketi wapate waende uwanjani. Na kuhakikishia zaidi, mechi yetu sisi ya finali na tarehe 24.
Mtake nyewe waandishi, msitake, mpende nyewe madunduka, msipende. Mwarabu akienda Benjamin Mkapa atachinjwa kama alivyochinjwa wenzake. Achinjwa Monastiri, achinjwa TP Mazembe, ambao tunaamini Mazembe ni timu kubwa barani Afrika, wana vikombe visipungua vikombe 7, fainali 15, lakini akutana na Yanga Afrika alikufa. Tumemfunga bingwa wa Afrika Usma, sio bingwa kabingwa, bingwa wa Afrika Usma alifungwa na Yanga Afrika. Wewe unakumbuka mara mwisho Mwarabu National aliomba mpira uishe. Sasa huyu Mwarabu wa mchongo tumuone alivyocheza Mwarabu wa mchongo. Tunamhakikishia siku ya Jumamosi hama zake hama zangu.